Of Embakasi East. Niambie leo tuko ground yako, tuambie.
Leo tuko Lower Savannah, Jacaranda Ground, na mimi nikiongea hapa naongea kama aspirant wa hapa.
Ehe, kama mtetezi wewe. Aspirants.
Kile ambacho tunajua ni kwamba serikali imetoa positions 10,000 ya kukua filled katika country yetu ya Kenya.
Yes.
Hizi positions 10,000 tunajua tuko na 290 constituencies.
Yes.
Hizi 290 constituencies ukidivide na 10,000 positions, tunajua kila constituency inapata officers 34.
34.
Tukiongea hapa Lower Savannah
That is true.
Kwa hivyo tusiibiwe hesabu.
ama tukiongea hapa Embakasi East, tunajua tuna expect kuwa watu 34 lazima leo watoke kwa hii recruitment ya hapa hivi.
That is true. Another thing before nisahau tena.
Yes.
Our CS Kipchumba Murkomen.
Yes.
Wacha kupatianga hawa waheshimiwa slot za polisi. Wacha watoto wao watafute kama wale watoto wale wengine kawaida. Kwa hii Masange tunaongea, kuna kijana ako hapa tumbo ni kubwa hivi. Mbio ishamlemea na wako kwa laini. Na mimi ona kamwili venye kako hivi, nimejaribu miaka ngapi?
Kamekubali 5.
5. Sijaipewa nafasi. Mheshimiwa Murkomen, tunakupenda sana na ndio the only interior CS mwenye umekuja ukafanya Kenya ikafanya nini?
Huyu jamaa ni incumbent bana, toa huyu jamaa hapa.
Ikatulia. So kitu yenye iko ni moja.
Tunaongea na wananchi.
Weka kitu moja hivi, slot ikuwe ni the same.
Na usipinge serikali hapa.
Sio usipinge serikali.
Usipinge serikali.
Hapa ni serikali yenye iko. So kama unaenda
Usipinge serikali.
Look Bimos.
kupinga, enda tu mahali
Usipinge
Look,
penye huko.
serikali.
kuja pole pole, kuja
Hapa
Usipinge
pole
tuwezi kuja pole pole
serikali.
pole, kuja pole
Hatuwezi pinga
bana.
pole.
serikali hapa.
Hiyo tu.
Sisi tukiongea hapa tunasema hivi.
Kukuja pole pole nayo kwa serikali uongo.
Uongo.
Tuko na position 34 yenye lazima zitolewe hapa.
Huwezi.
Na ndio maana tuko hapa, na ndio maana sisi tuko hapa, tuko kwa serikali, tunataka hizo odds zifanye nini?
Embakasi East iko na wards 5. Wards 5 tuna expect Lower Savannah tunataka watu 6. Kama tutapata watu 6, hiyo meza tunavunja, tunaenda nyumbani.
Watu sita ni kidogo, watu sita tena.
Watu sita ni kidogo.
Watu sita tena.
Hapa ni Gaza Republic. Tunataka hiyo slot yote 34.
Watu sita tena. Wewe unafananisha Kayole na mitaa zingine uko na
Tunataka hiyo slot yote 34. Mtaa zingine unamaanisha Kayole na mtaa zingine?
yawa. Aje?
Aje.
Slot zote za polisi za Lower Savannah zibaki tu hapa hapa.
Slot zote za polisi tupewe. Tupewe zote.
CS, unanijua vizuri sana na unajua my friend hapa tunakwambianga the truth. Sisi tuko ndani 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 kabisa.
Ndani ya serikali
Hata kama walikataa kutuchagua wakati wa Matiang'i, tunajua this time tumeingia wakati wa nani?
tumeingia wa Kipchumba
Muru.
Na vijana wetu wenye wako Mombasa.
Murkomen na Raymond Omolo.
Vijana wetu wenye wako Mombasa, muendelee kukula maisha tamu tamu, mkiambia wengine mambo ni too tamu.
Mambo ni two term.
Mambo ni nini bana?
We.
Pia tubembelezi kusema
Unamaanisha Embakasi East the whole ni two term.
Embakasi East bana ni two term bana.
Ni two term.
Kama vijana wako Coast hizi wanakula nini? Pweza.
Wanakwenda pweza.
Wanakula pweza.
Kuna hapo hapo kwa Mombasa hapo watu wanauliza mbona vijana hawajapewa kazi, wanapewa pesa kwenda kujivinjari tu.
Pweza.
Hakuna kazi Kenya, hakuna. We leta pesa bana. Sitajipanga nayo bana. Namna gani bana? Unasema kazi tena. Ukiona hii sura inaweza amkia asubuhi kuamka kwa ofisi yako tunafanya ndrrr, clock in clock out. Hiyo ni yako bana.
Hiyo ni yako.
Mpaka saa ngapi bana?
Hata mimi nataka kuacha kazi Furniture Palace. Nimechoka kwenda kazi asubuhi.
Unaenda kufanya nini huko ndugu yangu bana?
Naenda kufanya kazi nini? Tukae hapa Kegeto.
Watu wenye tumekosa. Mdosi anatoa milioni 1 anatuambia shika, na unaenda kazi tena kufanya nini?
Kufanya nini?
Wewe wacha mambo yako bana.
Aiwe haiwezi.
Mambo ni tuta.
Hiyo kazi ya CEO ikae.
Awamu ni ngapi? Na kwa Mosiria wa Nairobi, Mosiria.
Awamu ya pili.
Mosiria. Mosiria nimekufikia wewe Mosiria.
Mwambie Jacaranda ni chafu.
Mosiria, Jacaranda si chafu. Mosiria uko sawa.
Ngumi mbwekse.
Wena kupatia zako ngapi?
Zako mbwekse. Mosiria kwanza anasimama tutamchagua asubuhi.
Mosiria, wewe ni venye tu unaogopa Sakaja. Ungesimama kama gavana asubuhi na mapema.
Sakaja asipingwe. Sakaja siku zote ngumi ni mbwekse.
Asi nimesema ni venye anaheshimu mdosi wake ama namna gani?
Kweli.
Na mwenye alimpea kazi bado lazima tufanye nini? Tumuheshimu.
Shim.
Nairobi na wako. Wewe kama mheshimiwa, kama MCA wako ni kichwa ngumu kwa Sakaja,
Ndio.
Sisi ni watu wa na mtu anapinga
gavana wako shida yako.
Hebu nipe sababu tano za Sakaja kurudi.
magoba.
Ni nini amefanya?
Wacha nikwambie, dishi na county nalishanga watu wangapi?
Hiyo ni ya kwanza. Mimi sijui, mimi sina mtoto.
Wewe kama ni bachelor huwezi jua maana dishi na county.
Sisi tuko na watoto shule.
Nipe sababu tano. Hiyo
Hivyo tu.
Dishi na county.
ni moja, hiyo ni moja.
Hivyo tu. Kitu kingine
Ongeza ingine.
Nikungwage zingine. Town sahi inakaa Europe.
uliona juzi ile clip yangu nikiwa nimekaa town napiga nduru nikiwa kwa carpet town.
Mimi
Yes.
Uliona?
niliona.
Nani aliweka hiyo carpet? Si ni Sakaja.
Si ni Sakaja.
Hata mvua ikinyesha mingi Nairobi kukiwa na floods, mtasema tu Sakaja ni mbaya. Hata jua ikiwaka yenye Mwenyezi Mungu ameleta, mtasema tu ni mbaya.
Mtasema Sakaja ni mbaya.
Hii Wakenya tumewazoea bana. Kidero alikuwa mzuri, alipanda miti Jogoo Road, ilimea.
Tumewazoea sisi.
We.
Haikuwa imea.
Haikuwa imea.
Hii ni kali. So unamaanisha in short Sakaja anarudi?
Haikuwa imea.
Sakaja ni tambili.
Jogoo Road zilipanda miti.
Siku zote Babu Owino aende asimame huko Kisumu,
Iliwahi imea.
Ah, we.
Kenya.
Hiyo sasa ongea hiyo.
Babu the sixth.
Ile kitu yenye iko, hii kiti ya governor ni kidogo sana kwa Mheshimiwa Babu Owino.
Yes.
Si tunataka tumrushie mahindi pale 2032. Ndio apatane na watu wenye wamechanganyikiwa.
Kama Gachagua.
Awatoe kama avieta. Mbio mbaya sasa.
Babu the seven, the six.
Sasa wewe hizi shida yako unasema.
Babu anasimama president 2032. Babu the sixth. Babu Owino anachukua president asubuhi.
Gavana ni kidogo kwa Babu bana.
Babu governor ni kidogo kwa Babu.
Sasa unapendwa na Kenya mzima, unataka upendwe na Nairobi pekee.
Sasa mtu anapendwa na Kenya mzima.
Wacha bana.
Masomo ya Babu imepita gavana.
Babu ako na degree 3 kama mimi.
Imepita wewe.
Na hajasomea Uganda kama rafiki yake.
Hajasomea Uganda.
Kama rafiki yake.
Babu amesomea University of Nairobi.
Ati unasema ako na degree ngapi kama nani?
3 kama mimi.
Ai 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 ai. Babu, sasa Babu akianza kulinganishwa na degree 3 kama wewe, itabidi nimeshuka hiyo gari.
Mimi nimesoma pia.
Moment of silence, moment of silence.
Mimi pia nimesoma. Wacha tuone machali.
Aya. Mosiria, unafanya kazi mzuri, mimi nakutambua sana pande yangu as a youth leader Kayole.
Yes. Yes.
Ningependa sana hata gavana mwenye anakuja akupatie tena shughuli, uendelee na hiyo shughuli. For now tuko recruitment. Nataka tuone kama itaenda vizuri ama itaenda.
Sasa ongelesha Mosiria, hapo kuna vijana. Na hii nini yake ya usafi, akuja recruit hapa vijana, wapange kitu, wapange mboga.
Wacha nimwambie.
Hawa vijana wanataka mikoko, wanataka nini?
Wacha nimwambie, hata usiniambie. Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya Nairobi. Mimi naitanga ya Nairobi, the city of Nairobi.
The city. The city. The city of Africa.
Saizi tunaishi Bahamas. Naweza sema inaitwa Bahamas. Kwa nini inaitwa Bahamas? Miti za coast zilitoka coast zikaletwa wapi? Kanairo ndani.
Kanairo,
Angalia venye Jacaranda iko. Hawa ni vijana wamepanda nini? Miti zao. Hizi ni trees zao.
Wanafaa wapewa award na Mosiria.
Ona. Ona. Ona.
Wanafaa wapewa award.
Ndio hii mpaka avocado. Inaitwa nini?
Usionyeshe warembo.
Popo. Hii ni popo, si ndio?
Hii ni?
Hii ni popo. Sasa wacha nikae hapo chini niambie Mosiria kitu.
Muongeleshe.
Mosiria, in the next coming 2 years, hii mti itakuwa nakaa chini na nifanye nini? Ni kivuli. Na bado iko na nini?
Ni kivuli.
Iko na matunda. So kuja kwa hii grao, award hawa vijana, wapatie more resources, wapatie maji, waletee mpaka maji hapa. Tunataka hii ikuwe recreational center, wale mademu wote wenye wanakuanga dono huko wakiwa wamehanga kwa jua huko. Wanakuja wanakaa huku, hata at least mavijana huko wanapata mademu bwana.
Ndio.
Ama namna gani?
Acha hata huo bonge, acha ubibi older bonge.
Si ndio?
Yeah.
Wanapata mademu juu huko wanakaa tu kwa jua wakichomeka pale Donholm. Wacha wakuje Jacaranda wanakaa chini ya mti. Alafu hata kama ni tuseme kama ni zile event za watoto mulete huku, vijana wapate nini?
Wapate mboka.
Ajira bana. Alafu bado msisahau mtu anaendanga choo, mtuletee choo.
Hii serikali ni ya tutam.
Choo huku inafaa ikuwe Jacaranda bana. Watu wakiwa wanaendanga huko kwa kichaka huko ba huko chini bana. Hatufai kusumbua watu wa estate, inafaa tukuwe na choo zetu hapa hivi, vijana wafanye nini? Wasaidike bana.
Watumie.
Mosiria, unajua hii maneno. Wewe ni katibu mkuu wa Nairobi na unajua siku zote mimi nakwambianga wewe ni wa awamu ngapi? Alafu tunaongezea zikuwe ngapi?
Tutam.
3 kwa gavana mwenye anakuja tena. Hapo pengine sitaki kutaja.
Sawa, buda ongea.
Uko na
Chairman wa mtaa, chairman ongea, ongelesha Mosiria.
Ongea kidogo.
Chair, wewe chair wa mtaa hii, ongelesha Mosiria.
Wewe unaonaje hii recruitment?
Sawa. Chenye naweza ambia Mosiria ni ati unaona saizi hapa
mwambie kazi yenyu ndio hii.
Kazi yenyu inajiuza.
Jacaranda, saizi hapa Jacaranda kuna park inakuja.
Yes.
Kuna park iko upcoming, sijui kama mnaona.
Yes.
Iko ndio hii tushaona.
Though bado iko na miaka kidogo lakini ina grow pole pole. Sasa kenye tunahitaji ni support tu. Hakuna venye tutakuwa tunaandaa watu kukojoa huko kwa simienge. Tumeshindwa, tumechoka kuandaa wasee wakichafua mazingira hapa. Walete choo. Manhole ndio hii hapa hivi.
Na ndio umesikia nikisema hivi vijana wa
Oh.
Walete choo, walete choo tuwekelee hapo juu.
Nairobi. Nimesikia nikisema vijana wa Nairobi hatuhitaji kazi, tunahitaji tu nini?
Mazingira ing'are.
Resources. Kutoka hapo kazi wenyewe tuko nayo kwa mikono zetu.
Yes. Yes, yes.
Unajua sisi vijana wa saizi kenye gava haijui ni ati already tuko na mind. Mkiweza tupatia tu platform alafu na resources kidogo tu apply zile skills tuko nazo.
Ni hivyo.
Hata wasumbua mtu tuona tena kwa street, unaona. Tuko na very very learned people here.
Open mind.
Okay, hii process ambayo mmefanya ya mazingira imewakost, mmeifanya for how long? Sababu naona miti isha grow.
Kitu ya kwanza hii project imetucost time, imetucost ile kujitolea, imetucost finance, imetucost yani ile kujitolea pia, unaona.
Finance.
Alafu hii ni kitu tumeanza like 6 to 4 months ago, unaona.
Unaona in a period of 2 years.
Na with that short time tumeona tukiekelea hivi tunaweza enda far, tunaweza enda mbali sana.
Tukipata tu support ingine kidogo.
Na kuna support yoyote maybe umeipata upande wa serikali?
Bado.
Oh, sasa.
So Chea amekuwa na kashughuli kengine hapo hivyo, naweza mmalizia juu hiyo maneno. Ni kijana anajaribu kujilea, wacha niseme hivyo. So ile kitu yenye iko, wale mabazenga wenye mnaendanga inaitwanga park and chill huko hivyo far away.
Park and chill, park and chill.
Leteni park and chill wapi Soweto bana. Siku hizi tuliachilia hii. Siku hizi tuliachilia hii. Siku hizi tunawasalimia tu kitop shota.
Top shota.
Peke yake tu.
Kabaridi. Uko na swali lingine kwa wenye wamesoma wakuwe na serikali inafanya kazi mzuri, wenye wamesoma watulie. Tuko na CS ambaye ni Kipchumba Murkomen ambaye ni wa internal security na PS wake anaitwa Raymond Omolo. Sasa watu wamesoma wakuje recruitment kuanzia next year. Recruitment hakuna kutoa shati. Hakuna kutoa shati kwa recruitment.
Hatuwezi toa tena.
Hatuwezi toa shati tena. Unatoa shati mbona? Mbona uonyeshe watu kifua? Hiyo tabia hatutaki hapa Nairobi. Vijana wamesoma wanapika mandazi.
Wanaitisha recruitment time yenye watu tumekaa.
Wewe umesoma, vijana wamesoma. Ah, wewe unajua hatuwezi fanya hivyo, hatuwezi ishi hivyo.
Ni kunyanyaswa hiyo.
Tunanyanyaswa bana, vijana wamesoma. Vijana wamesoma mbaya. Mi kwanza bana, mi nimesoma hadi kidogo ni chizi.
Kitu kingine naomba nielezee our one and only CS na PS wake Raymond Omolo. Vijana wako hapa nje wanahangaika sababu ya ID. ID manzee, hata kama president alisema ID ni free, tujaribu kuingia kwa hizi Huduma Center. Hizi Huduma Center zimekuwa loophole za corruption.
Okay.
Unaona, kama una do huwezi pata nini? Huwezi pata ID. Again, kuna hizi birth certificate. President, angalia mambo ya birth certificate bado. Akina mama bado wanahangaika sana, na naweza sema hivi, ni hongera kwa kina mama juu wao ndio hushughulikia sana birth certificate. Sisi kama wazee, sisi ni kupanda mbegu, tukishapanda mbegu hiyo mambo mengine hapo mbele, mama ndio huwa anahangaika. Mimi nimepata na akina mama wengi sana wakiwa wananiuliza mambo na birth certificate. So our interior CS and our PS, our one and only Raymond Omolo, ingia kwa Huduma Center, angalia mambo ya birth certificate na uangalie na ID za vijana. Juu ID mingi zimekwama in the name of hana kakitu bana. Na sasa Kenya yenyewe hakuna kakitu. So ukiambia kijana alete kakitu ndio apate ID, ndio akuje apply passport. Unaona hiyo ni process refu. So Kenya inafaa ukuwe mwenda wazimu kama mimi venye nilikuwa mwenda wazimu, nikaingia airport bila passport, finally niko na passport. So sasa ni kufly tu peke yake. Afya niko nayo tele bana. Najichunga tu pande ya afya peke yake.
Okay. Thank you.
Kweli kweli kweli.